Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My dear brethren,
leo ni siku ya Jumatano, siku ya mafundisho.
it is a Wednesday, a day for teachings.
Siku hii mtumishi wa Mungu missionary
This day, the servant of God missionary
aliiweka ya mafundisho.
set it for teachings. So that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo na tuwe tayari.
So we have to be ready.
Mtumishi wa Mungu yeye yuko tayari, yeye ana neno amekwisha kupewa na Mungu la kutuambia sisi.
The servant of God is much ready. He has a word. He has been given by God to tell us.
Sisi na tuwe tayari kule kusikiliza, tumsikilize, maana maneno alionayo si ya kawaida na hayatoki kwa mwanadamu, yanatoka kwa Mungu.
We have to make ourselves ready to listen. We listen to him because the words he has are not ordinary. They do not come from man. They are words from God. We listen to him.
Tumsikilize, tumpe masikio yetu, nia zetu, fikra zetu tuziweke kwake, ili yale yote atakayonena yakatufae.
We lend him our ears and our mind, our thoughts. We connect to him. So whatever will speak may benefit us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu
So I request that we bow down our heads
ili tuweze kumpa nafasi mapema.
so that we give him a chance early.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako wa Ishmael Mwazombo Rima. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu Bwana. Asante kwa ujumbe ambao Bwana umekwisha kuuweka ndani ya mtumishi wako jioni ya leo. Baba, tupe kule kumsikiliza, tupe Bwana kule kumsikiliza kwa amani, ili tukafaike katika yale yote anayoenda kunena juu yetu. Naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale,
So be calm wherever you are. The word is coming right there.
linatembelea kila mtu, linatembelea kila mtu.
It will visit everyone. The word will visit everyone.
Mimi mwanzo ule wa kuokoka nilikuwa naona wale walitangulia kuokoka wanaenda kunisema kwa mwalimu,
When I got saved, I thought that the people who were saved before me go and report me to the master.
maana akinena nikana kwamba ameambiwa na mtu.
Because when he speaks, it's as if he has been informed.
Nikaanza kuwachukia kwanza, ndio nikaja nikageuka, nikaenda kuuliza mwalimu mwenyewe, akaniambia sasa ukisikia neno limekugusa, badala ya kukasirika furahi, maana Mungu anataka kukuokoa.
I began hating them. Then now I turned. I went to ask the master himself, and he said, no. When you hear something touching you, instead of getting angry, rejoice. Because God wants to save you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi hata huwa sikujua wewe una neno kama hilo.
I did not know that that issue concerns you.
Ni Roho wa Mungu amenena juu yako ili uokoke, maana hilo neno halifai mbele za Mungu.
It's the Spirit of God who spoke about it, so that you be saved. Because whatever you do is not correct before God.
Ndipo nikashukuru, nikaacha kuchukia hao watu walionitangulia kwamba wanaenda wakinisema.
That's when I thanked God. And I stopped hating people that they go reporting me.
Nikajua sasa kumbe ni Mungu ndiye anazungumza na sisi.
I knew now it's God who speaks to us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, unaenda na sisi.
Welcome, man of God. Speak to us.
Haya ni masaa yako, utuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi atakalokujalia nalo jioni ya leo.
These are your hours. Tell us every word God of the founder mother will give you this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome so much.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Ni jioni njema tumeletwa.
It's a good evening we have been brought.
Umeletwa, nimeletwa.
You have been brought, I have been brought.
Ni nani ametuleta?
Who has brought us?
Ni Mungu.
It's God.
Ametuchunga tangu Jumatano.
He has secured us from Wednesday.
Kwa wewe ambaye tulikuwa naye tangu Jumatano, wale tuliokuwa nao Jumapili tumechungwa tangu Jumapili.
For you, we were together on Wednesday. For those who were together from Sunday,
Maana Yesu ni mchungaji mwema.
because Jesus is a good shepherd.
Mchungaji mwema alisema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
He's a good shepherd. He said that he laid his life for the sake of the sheep.
Na yeye aliutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
And he lay his life for the sake of the sheep.
Kondoo ni nani?
Who are the sheep?
Ni wewe na mimi.
It's you and I.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaacha enzi akaja chini ya jua
He forsook the throne and came under the sun for your sake and my sake.
kwa ajili yako wewe na mimi. Kwa nini?
Why?
Ili tupate mema,
That we may find good.
tupate wokovu,
We get salvation.
tutoke katika hukumu ya dhambi.
We come from the condemnation of sin,
Mawazo yake Mungu yatimie maishani mwetu.
that the plans of God may be fulfilled in our lives.
Maana dhambi ilikuwa imefanya Mungu mawazo yake yageuke,
Because sin had separated God's thoughts from us,
aliyomwazia mwanadamu,
the thoughts he had upon man,
na yakawa yamegeuka kweli, badala ya mema ni hukumu.
and they had truly turned away. Instead of good, it was condemnation.
Lakini akawaza njia nyingine, mimi lengo langu ni mwanadamu aone mema chini ya jua,
But he thought of another way. My idea is that man should enjoy life on earth
tena roho yake irudi kwangu kwa usalama.
and his soul to come back to me.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Lakini shetani ameharibu, amedanganya moyo wa mwanadamu.
But the devil has destroyed. He has deceived the heart of man.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mungu mawazo yake kwetu ni mema.
That's why God, his plans upon us are good.
Utayakosa kwa sababu wewe humtiifu.
You will miss them because you are not obedient.
Maana anasema yeye aliahidi hata nyima mwanadamu kitu chema chini ya jua,
Because he has promised that he will not deny man anything good under the sun.
lakini si kila mtu atampa.
But he will not give to every person.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliahidi hapa chini ya jua Mungu wetu hata nyima mwanadamu kitu chema, lakini hampi kila mtu.
He promised that under the sun of God, he will not deny man any good thing. But he does not give to every person.
Ijapo mawazo yake ni kila mtu apate kitu chema, kila mwanadamu apate mema.
Though his thoughts is that everyone should get good things. Every human being should find goodness.
Ni nani mwanawe aliyemzaa mwenyewe alafu amtakie mabaya?
Whose son, the child you've begot, then you wish him evil.
Ndio Mungu anauliza hivyo.
That's why God asked that.
Ikiwa ninyi mwaweza kuomba kuwapa watoto wenu vyema kweli,
If you can pray, you give good things to your children.
je, Baba aliye mbinguni?
What about our Father in heaven?
Ninyi wanadamu msio na akili, msio wema, mnaweza kuwapa watoto wenu chema.
You men who are evil, you who are evil can give your children good things.
Kuomba mkate utampa mkate, kuomba samaki utampa samaki.
When they ask for bread, you will give him bread. When he asks for fish, you will give him fish.
Je, Baba wa mbinguni?
What about our Father in heaven?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo usiwe humu kukata tamaa kwa sababu hujafikia mema, ukasema Mungu ana upendeleo, au watu wana upendeleo, hawanipendelei mimi.
So don't be here despairing because you've not attained goodness. You say that God is respect of persons, or people have favoritism, they don't favor me.
Hapana.
No.
Mawazo ya Mungu ni upate mema.
The thoughts of God are that you find good things.
Tafuta.
Seek.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni wapi sijafikia mema?
Where have I not attained good things?
Sijafikia mema ni wapi sijapatana na Mungu?
Where have I not agreed with God?
Kwa sababu tukisoma Zaburi 84,
Because when we read Psalm 84, hallelujah,
haleluya, kweli aliahidi kwamba anamwazia mwanadamu mema,
truly he promised that he thinks good upon man.
lakini anasema ni wale waendao katika njia za ukamilifu.
But he says that those who walk according to his statutes.
Mwanadamu wa leo duniani hii
The current man
ni kulala na kuamka,
is to sleep and wake up.
ni mzima, hana neno, ana shughuli zake,
He's whole, he has no problem, he has his own cares.
sokoni, wapi, huko huko huko.
Be it in the market or wherever place it is.
Kama ni kutukana anaweza kutukana,
If it's insulting, he can insult.
ni kufyoa anaweza fyoa.
He can mock.
Mwanadamu wa leo duniani hapa.
The current man on earth.
Lakini akifikia shida,
But when he gets to problems,
watu wa Mungu wako wapi?
where are God's people?
Ninyi si kazi yenu ni kuombea watu wapone?
Your work is to pray for people to get healing.
Haya, niombeeni, mimi nina shida.
So pray for me, I have a problem.
Ninyi si mnasema ni watu wa Mungu?
You call yourselves people of God.
Kazi yenu ni kuombea watu wapone, waokoke.
Your work is to pray for people to be healed and saved.
Haya, niombeeni, mimi hapa nina shida.
So pray for me. I have a problem here.
Ni sawa, mmekimbilia Mungu kweli, lakini hizo njia hizo hizo sasa Mungu anaziangalia.
It's okay. You've run to God truly. But those ways, God is beholding them.
Haleluya.
Hallelujah.
Njia zako na mwenendo wako na misemo yako, je, inapatana na maneno ya Mungu?
Your ways and your conduct, your utterances, do they agree with the words of God?
Ndio Mkristo wa leo, dunia ya leo, ni mtu anakumbuka Mungu siku za tabu.
That's why the current man on earth is someone who remembers God in days of trouble.
Shida imekuja, anakimbilia Mungu.
A problem has come, you run to God.
Matatizo yamekuja, anakimbilia Mungu.
Complications have come, you run to God.
Hana amani, anakimbilia Mungu.
He does not have peace, he runs to God.
Hana uzima, anakimbilia Mungu.
He does not have wholeness, he runs to God.
Lakini siku zote zingine yuko kwa shetani.
But all other days, he's on the side of the devil.
Afanyayo si ya Mungu, awazayo si ya Mungu, atendayo si ya Mungu.
Whatever he does is not of God. Whatever he thinks is not of God. Whatever he does is not of God.
Hata Mungu naye siye hivyo, hana upendeleo huo Mungu.
God, it's not the same. God has no favoritism.
Amen.
Amen.
Kinasema hana upendeleo na hana upendeleo kweli.
The Bible says that he's no respect of persons, and truly he's no respecter.
Upendeleo kwamba wewe njia zako hazipendezi Mungu, mienendo yako haipendezi Mungu, misemo yako haipendezi Mungu, huna kujali la Mungu.
If your ways do not please God, your conduct does not please God, your utterances do not please God, you do not care about the word of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini shida imekuja, wamkimbilia Mungu.
But when a problem comes, you run to him.
Sasa ili upate ni utengeneze haya ya Mungu, njia zako kwanza, tengeneze njia zako hizi.
Now for you to get, you have to amend this, your ways. You have to amend your ways.
Kweli nimekuja na shida hii na hii na hii, lakini mimi njia zangu mbele za Mungu si sawa,
Truly I've come. I have this problem and that problem, but my ways before God are not right.
na mienendo hii na mawazo haya na misemo hii.
I have this conduct, I have these thoughts, I have these utterances.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mtasema hakuna Mungu, maana tutaomba hakutakafanyika kitu, maana wataka mema yatiwe mahali pachafu.
Now you'll say there is no God, because we will pray but nothing will happen. Because you want something good to be put at a place that is evil.
Hata mkulima mwenyewe hasa
Even a farmer himself,
amekamua ng'ombe yake maziwa, hii kibuyu anatia maziwa safi ili angalau ni yakaa ya kupika chai,
he has milked his cow. He has put the milk in a clean place.
mpaka aisafishe kwanza ile chachu iondoke ndani,
He has to clean the place,
hakikisha hakuna harufu ya maziwa ya jana yaliyochachika hapa ndani,
ensure that there is nothing bad in the container.
maana anajua ukayatia haya fresh hapa ndani yatachacha yote.
Because he knows, should I put the fresh milk here, it will all go bad.
Lakini mwanadamu wa leo yeye anataka Mungu atie mema ndani yake, na kumejaa uchafu, kumejaa manunguniko, kumejaa chuki, kumejaa kutokuheshimu wazazi.
But the current man, he wants God to instill good things in him. And yet there is so much uncleanness, there is murmuring, there is hatred, there is dishonor to parents.
Kivipi?
How?
Ndio Yesu alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao kwanza, ndio atie mema hapo ndani yako.
That's why Jesus came to save people from their sins, for him to instill good things.
Haleluya!
Hallelujah.
Huko ndani kuna kuchacha, huko ndani kuna chachu ya uchungu, kuna chachu ya kutokutambua baba ni nani, mama ni nani,
Inside there is sourness. There is sourness of bitterness, sourness of not recognizing your father and mother.
lakini wataka Mungu atie wema wake ndani, uzima wake atie hapo ndani, baraka zake atie hapo ndani, na kibuyu ni kichafu.
But you want God to put his goodness in you, his wholeness to put in you, to put his blessings there. And the God is dirty.
Mpaka ukisafishe kwanza, ukae chini kwanza, tengeneze hii maneno.
Until you clean it first, you sit down and amend these words.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio injili ya kwanza ya Bwana Yesu alisema, tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
That's the first gospel of he said, repent, for the kingdom of heaven is at hand.
Haleluya!
Hallelujah.
Tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Repent, for the kingdom of heaven is at hand.
Hauji karibu kwa kila mtu, unakuja karibu kwa mtu aliyetubu, kwa mtu aliyekubali kugeuka, kuacha njia zake mbovu, kuacha mienendo yake mibovu, ndio ufalme unaingizwa hapa ndani.
It is not at hand to everyone. It's at hand to someone who has repented, to someone who has accepted to reform, to forsake his evil ways, to forsake his evil conduct. Now the kingdom comes to him.
Haleluya!
Hallelujah.
Si kila mtu.
Not to everyone.
Mahali kuna chachu Mungu atie mema yake pale,
Where there is sourness for God to put his goodness, he cannot.
haweki. Mimi nikaja nimejaa chachu za uchungu kwa wazazi,
I came here full of sourness, of bitterness to my parents.
na kiburi na dharau,
The lot of pride, the lot of despise.
laana imenizonga,
A curse had burdened me.
ndio nikaketishwa pale nyuma pale.
Then I was made to sit right there.
Naona mashaka yangu ni watu wamenionea, wameniroga.
I feel my tribulations is because I'm oppressed and I'm bewitched.
Nikaambiwa sikurogwa we kijana, uliishi vipi na babako na mamako?
I was told that you are not bewitched, young man. How did you live with your father and mother?
Biblia inasema enyi watoto, heshimu babako na mamako.
The Bible says that you children, obey your father and mother.
Amri ndio amri ya kwanza yenye ahadi, pate heri duniani ukae siku nyingi.
This is the first commandment with a promise, that you may be blessed and live long.
Umeishi vipi na babako na mamako?
How have you lived with your father and mother?
Tukanaye baba au mama,
One who curseth his father or mother, let him die the death.
kufa na afe.
Okay?
Afe kabisa, Hata azikwe ndio.
To die the death, yes. To be buried, yes.
Maana wametukana baba na mama.
Because he has cursed his father and mother.
Basi mimi nimetukana.
So I have cursed.
Sikutukana kwa kutamka, lakini baba gani huyu asiye na akili huyu?
Not abusing them by word of mouth, but saying which kind of father is this who has no understanding, who does not know about development.
Asiyejua maendeleo ni nini? Kipata pesa ni kuharibu tu.
When he gets money, he spends it anyhow.
Hivyo ndio ulitukana kijana.
That's why you are cursing.
Ndio maana sina uzima.
That's why I'm not whole, yes.
Sasa nifanyeje?
So what do I do?
Kubali ulikosa mbele za Mungu.
Accept you wronged God.
Kubali ulikosa mbele za Mungu.
Accept you wronged God.
Yesu alikuja kwa wakosaji, alikuja kwa waovu,
Jesus came to the transgressors. He came to the sinners
na ukubali kugeuka.
and accept to reform.
Kaambia basi nimekubali mimi.
I said, now I've accepted.
Haleluya. Oh, ndio nikaambiwa funga macho.
Hallelujah. That's when I was told, now close your eyes.
Namwambia hata hivi nisemavyo, baba sina amani naye.
I say, even the way I'm speaking, I don't have peace with my father.
Nilichimba kaburi nikazika kitambo.
I dug a grave and buried him long time ago.
Kaona ni heri tuishi na mama.
I felt that it's better we live with our mother only.
Mama anaweza kuweka shilingi, hata kesho uulize kalamu akupatie shilingi.
My mother can save a shilling, and tomorrow when we ask for a pen, she'll give you money.
Lakini baba kila ukimwendea anasema enda kwa mamako.
But our father, whenever you go to him, he says, go to your mother.
Na nikienda kwa mama nako anasema enda kwa babako.
And when I go to my mother, she says, you go to your father.
Juzi aliuza korosho yule babako.
The other day, he sold cashew nuts.
Aliuza korosho
He sold cashew nuts, yes.
Enda.
You go.
Nikienda kwa baba tena anasema enda kwa mamako.
When I go to my father, he tells me to go to my mother. Okay?
Nikirudi kwa mama ananiambia si unaona sasa.
When I go to my mother, she tells me, now you see.
Mimi wanawaambia ninyi, baba yenu huyo hana akili ya kutunza kitu.
I usually tell you, your father has no understanding.
Akipata hela yeye ni minazini tu huko.
When he gets money, he goes drinking liquor.
Ninyi.
You,
Haya, mama anatoa shilingi ananipa.
and the mother will take a shilling and give me. Okay?
Basi nikasema baba huyu
I said, this father,
hana plus plus.
he has no plans.
Plus plus ya kujua mwanadamu kuna kesho, ni uweke shilingi angalau kuna kesho waweza tokea jambo la dharura.
The calculations of knowing that there is tomorrow. You have to save some money at least for tomorrow. Something urgent can come up.
Yeye akipata nishi pata nishi.
When he gets, he uses the old money.
Hata watu wanakuja nyumbani kudai madeni yao kwa mama
He spends the whole money. People come home to ask for their debts from our mother.
wenyewe hapa, karibu.
The owners here, yes.
Ni nini?
What is it?
Mzee wako alinikopa 200, akasema atanipa debe la mahindi, na nimengoja aniletee, nataka debe langu la mahindi.
Your husband borrowed 200 from me, and he said that he'll give me a bucket of maize. I've waited for him to bring, he has not brought. Okay?
Mama atatengeneza mahindi ampe.
My mother would give him the maize.
Ndio uchungu ukaingia ndani mwangu ngi.
Now bitterness was filled in me.
Mama alikuwa hashindani.
My mother could not argue.
Hashindani yeye. Oh, mzee alikuja chukua hela yako.
She could not argue. My husband took money from you,
Akasema atakupa debe la mahindi.
and he said that he'll give you a bucket of maize.
Haya, ngoja.
Now wait.
Shika.
And she goes.
Mama ateti.
She does not argue.
Lakini mimi nikaingia uchungu mwingi.
But I got to a lot of bitterness.
Na Biblia inasema Mathayo 15:4 inasema imeandikwa mheshimu baba na mama, lakini amtukanaye babake au mama yake kufa na.
And the Bible says that Matthew 15:4 says that honor your father and mother, but he who curseth father or mother, let him die the death.
Ndio nikaambiwa kijana, mpaka utengeneze haya.
So that young man, you have to amend this.
Kweli Mungu alisema hata nyima mtu kitu chema ni uzima, ni amani, lakini mpaka uwe umetimiliza amri yake.
God said that he will not deny man anything good, it be it wholeness, be it peace, but you must have fulfilled his commandment.
Ndio wanadamu wa leo
That's why the current people,
haya hawayataki haya, wanataka mteremko tu.
they do not want this. They want just the slope.
Ndio leo kutazuka wengine watakwambia tia hapa pesa hapa.
Now others will come up today. They'll tell you that put money here.
Pesa ngapi?
How much money?
100,000, 20,000, utapata uzima.
100,000, 20,000. You'll get wholeness.
Utafanya maana umekataa hii njia ya haki Yesu aliyotupa kutafuta msamaha wa dhambi.
You'll do it because you've refused this way of righteousness that the Lord gave to us, seeking for forgiveness of sins.
Na kesho utapata kitu.
And tomorrow you'll not get anything.
Utauza ng'ombe zako, utauza magari yako, maana umemkataa Yesu aliyekuja kuokoa wanadamu na dhambi zako.
You will sell your cattle. You will sell your cars, because you've refused Jesus who came to save people from their sins.
Wataka akuokoe, lakini dhambi zako ukae nazo, sivyo?
You want him to save you, but you want to stay with your sins. That's not the case.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Utanyang'anywa.
You'll be denied.
Na kwa sababu wataka haraka,
Because you want it in a haste, you'll give out money.
utatoa pesa. Mwingine akasomesha watoto wake, na wewe wako watakaa nyumbani, maana umgonjwa, na kile ulicho nacho utakitoa.
Another one will school his children, but yours will stay at home because you are sick. And whatever you have, you'll give out.
Na Yesu akasema katika Mathayo, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili, mkapoze wagonjwa na kuwaombea wapate mema.
And Jesus said in Matthew that go to the whole world and preach the gospel, heal the sick, and pray for them to find goodness.
Mumepata bure, toeni bure.
You got freely, give out freely.
Haleluya.
Hallelujah.
Gharama ni imani yako na utiifu wako.
The cost is your faith and your obedience.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Zaburi 84:11.
Read for us Psalms 84:11.
Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu. Hata wanyima kitu chema hawa waendao kwa ukamilifu.
For the Lord God is a sun and shield. The Lord will give grace and glory. No good thing will he withhold from them that walk uprightly.
Bwana ni jua na ngao.
The Lord God is sun and shield.
Kwa kuwa Bwana ni jua na ngao, ngao ya uzima, ngao ya baraka, ngao ya amani ni Bwana Yesu.
For the Lord God is a sun and shield, the shield of life, the shield of blessings, the shield of peace is the Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Ngao ya kufaulu katika maisha yako ni Bwana Yesu, ni Mungu Baba.
The shield of prosperity in your life is the Lord Jesus. It is God.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema yeye atatoa neema na utukufu,
He says that he will give grace and glory.
atatoa neema na utukufu.
He will give grace and glory.
Tena hata wanyima kitu chema.
He will not withhold any good thing.
Akina nani?
Who are they?
Wanadamu hata wanyima kitu chema, maana yeye ndiye aliwaumba akawaweka chini ya jua.
The human beings. He will not withhold from them good things because he's the one who created them and set them under the sun.
Mawazo yake ni wapate mema na tumaini siku za mwisho.
His thoughts is that they find good things and hope in the end days.
Kwa nini awanyime?
Why should he withhold?
Na yeye ndiye aliwaumba kwa mfano wake, wawe na utukufu chini ya jua, wawe na kufanikiwa chini ya jua, wawe na uzima chini ya jua.
And he's the one who created them in his own image, that they have glory under the sun, that they have prosperity under the sun, to have life under the sun.
Lakini kama
But if they will
wataenda kwa ukamilifu.
walk uprightly,
Si kila mtu atatia mema ndani yake.
he will not give good things to everyone.
Wale waendao kwa ukamilifu, wanaotii neno lake,
Those who walk uprightly, those who obey his word,
wanaotenda neno lake, hao ndio hata wanyima kitu chema.
those who do his word, those are the people he will not withhold any good thing from.
Si kwamba dhiki hakuna, kuumwa kutakuweko, lakini wakimuita Bwana, Bwana atawaokoa, maana wanaenda katika ukamilifu.
It's not that tribulations will not come, sickness will come, but when they call on the Lord, the Lord will save them because they walk uprightly.
Ukamilifu ni upi?
What is the righteousness?
Chuo kinasema ukisoma Waefeso 6:1-3, enyi watoto tiini wazazi wenu, mheshimu baba na mama.
The Bible says, when you read Ephesians 6, 1 to 3, that ye children, obey your parents.
Hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi, pate heri ukae siku nyingi duniani.
Honor your father and mother. This is the first commandment with a promise, that you may be blessed and live long on earth.
Wale waendao kwa sheria hiyo, kuheshimu wazazi wao.
Those who walk in that law, or obeying their parents.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo Waefeso 6:1-3.
Read for us Ephesians 6, 1 to 3. It
Anasema Bwana ni jua na ngao.
says that the Lord is sun and shield.
Bwana ni jua la kuangaza kwenye giza.
The Lord God is sun to shine in darkness.
Oh, wasema oh, mimi maisha yangu ni giza tu, hayana kufaulu.
You say, so my life is full of darkness, there's no success, because you do not have the Lord.
Maana huna Bwana. Lakini Bwana ukiwa pamoja naye, yeye ni mwangaza, tena yeye ni ngao.
But when you are together with the Lord, He is light and He is the shield.
Ngao hukinga mtu na mishale na hata bunduki.
The shield protects one from spears and even guns.
Kuna ngao za kukinga hata risasi.
You have the shield to protect you even from the gunshots.
Sa Bwana ni jua, tena yeye ni ngao, atakukinga na mishale ya shetani
So the Lord is sun and shield. He will protect you from the spears of the devil,
isikupate.
not to get you.
Lakini ili sasa isikupate, anaangalia waendao katika ukamilifu.
But for it not to find you, he beholds those who walk uprightly.
Ukamilifu vipi?
To walk uprightly, how?
Waendao katika neno lake,
Those who walk according to his word.
watiifu.
Those who are obedient.
Tusomee hapo Waefeso 6:1-3.
Read for us Ephesians chapter 6, verse 1 to 3.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor thy father and mother, which is the first commandment with promise, that it may be well with thee and thou mayest live long on the earth.
Haleluya!
Hallelujah.
Enyi watoto, tiini wazazi wenu, si baba na mama,
Children, obey your parents. Honor your father and mother,
pate heri duniani ukae siku nyingi.
that it may be well with thee and live long on earth.
Si baba anakuona, mama anakuona, ndio watenda yanayompendeza.
Not because your father is seeing you and your mother. That's what when you do what pleases them.
Lakini heshima hata hawako, hata hawakuoni, hili baba halitaki na hili mama halitaki.
But honor, even when they are not there, they are not seeing you. But my father does not like this. My mother does not like this.
Hiyo ndio inaitwa heshima hiyo.
That is what is called honor.
Utiifu ni anakuona, utakaa kwa yale maagizo yake yale.
Obedience is when he's seeing you, you will stay by his command.
Lakini ajapokuwa macho yake hayako karibu na wewe, hutendi hayo.
But when he's not seeing you, you don't do that.
Unatii kweli,
So you truly obey, but you don't have the honor.
lakini heshima huna. Kinasema heri hutapata.
He says you will not get the blessedness.
Heshima inaweka agizo.
Honor puts a command.
Heshima inakutunza.
Honor takes care of you.
Baba alisema na mama alisema, hata uko London
My father said this, and my mother said this. Even if you are in London,
utaingia kwa mabaya.
you will not get to evil.
Mwana mwenye heshima hata yuko London, hata yuko South Africa, ana neno baba alisema, ana agizo la babake na sheria ya mama yake hapa.
A child with honor, even if he's in London or South Africa, he has this word, my father said. He has a command of his father and a law of his mother.
Hata hajapofikia mlango wa mabaya,
When he gets to the door of evil,
maana wenzako mwambia tu tukatembee town bwana,
because others are saying that let's go and walk in town.
akiangalia wamefika mlango wa mabayani.
He has gotten to the door of evil.
Sasa tuingie hapa ndani, na hayo yanayotendwa hapo si ya kuokoa.
So we get to this, and whatever is done inside there is not of God.
Hapana, ninyi mlikuwa mnakuja huko, maana kuna agizo la baba alisema usiingie usiku.
No. So you are coming here. Because there's an instruction of his father. He said, don't get into that.
Baba alisema usitende na mabaya, usiingie kwa ulevi, usiingie kwa zinaa, jitunze huko uendako mwanangu.
The father said that don't do evil. Don't get into drunkenness. Don't get to adultery. Take care of yourself wherever you are going.
Haleluya!
Hallelujah.
Sauti ya baba inakuja, ya mama inakuja.
The voice of the father and mother comes to him.
Heshima inatunza, heshima inatunza, heshima inatunza.
Honor observes. Honor observes. Honor observes.
Kinasema mwana huyu atapata heri maishani mwake, mabaya atakuwa mbali na yeye, dhiki zitakuwa mbali na yeye.
He says, this child, it will be well with him in his life. Evil will be far from him. Tribulation will be far from him.
Pale watu hukaa hawatoki salama, yeye atatoka salama,
Where people sit and do not come out safely, he will come out safe.
maana ni mkamilifu.
Because he's upright.
Utaona mwana kama huyu hata nyimwa kitu chema, atapewa ufahamu wa masomo na hekima kazini mwake.
You find that such a child will not be denied any good thing. He will be given understanding in education and wisdom in his workplace.
Hata hana elimu ya madaraka, atapewa madaraka, maana ana heri ile radhi ya mzazi
He does not have the education level for that promotion, but he will get the promotion because he's blessed. He has the contentment of the parent
na maombi ya baba na mama, maana anawaridhisha.
and the prayers of his father and mother because he pleases them.
Hawasikii ubaya juu ya mwana wao, wanakuangalia, wanaona unatunza maagizo yao.
They don't hear evil about their children. They look at you and you observe their commands.
Haleluya!
Hallelujah.
Hawasikii habari mbaya, ameonekana sijui wapi Damview, sijui ameonekana wapi.
They don't hear of bad reports that he has been seen in down or where you've been seen.
Haleluya!
Hallelujah.
Maombi yao
Their prayers.
utapata heri maisha.
You will be blessed in life.
Mungu hata kunyima kitu chema,
God will not withhold any good thing from you.
kwa sababu waenda kwa ukamilifu.
Because you walk uprightly,
Sheria ya Bwana hii, heshimu baba na mama, unaenda kwayo, Mungu hata kunyima kitu chema.
that you obey your parents, you are walking in it, God will not withhold any good thing from you.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata kunyima kitu chema, maana unaitii sheria ya Mungu.
He will not withhold any good thing from you. Because you observe the instructions of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi sikuwa hivyo, ndio nikanyimwa kitu chema, uzima nikanyimwa,
I was not that way. That's why I was denied many good things. I was denied wholeness.
mema nikanyimwa.
I was denied goodness.
Ilikuwa karibu niache shule na niko sekondari.
I was about to leave school and I was in secondary.
Ilifika siku niko darasani kweli,
A day came, I was in class.
lakini nikifika kwa mtihani,
But when I get to exams,
naona fahamu zimeenda,
my understanding erodes away.
sijielewi.
I don't understand myself.
Niangalie swali hili niruke, niangalie hili na muda waenda, nitaanza na hii.
I see this question and skip, and time is moving.
Hapana, wacha nianze.
I will start with this one. No, let me start with this.
Hata kule kupita nilipita kwa rehema za Mungu,
Passing, I passed by the mercies of God,
ili Mungu wa baba missionary atukuzwe.
so that God of missionary can be glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini siku za kawaida basi najisikia nina ufahamu, lakini nimefika pale sasa, kwa kuwa sasa nimefikia pale, kwa kuwa sasa Mungu atie mema hata atukuzwe, ufahamu unaondoka kwa kudharau wazazi.
But other days, I feel I have the understanding. Because I've gotten to this, I've come to this time that God has to instill goodness to be glorified. The understanding goes away by despising my parents,
Maana dhambi hiyo ilikuwa bado inafanya kazi,
because that sin was still working in me.
nilikuwa sijatakaswa nayo.
I had not been sanctified from it.
So ukiwa humu
So when you are here,
usifikirie mema yatakuja tu kama ndege aje aruke hapo tu.
don't think that good things will just come like a plane, it comes and lands.
Hapana.
No.
Haleluya.
Hallelujah.
Wema hauji kama kunguru aje tu atue hapa kwako.
Goodness does not come like a raven to come and land on you.
Je, waenda katika ukamilifu?
Do you walk uprightly?
Anasema hatatia kitu chema ila kwa wale waendao katika ukamilifu wa sheria yake.
He says that he will not put a good thing, but to those who walk uprightly according to his commands.
Turudi hapo tena Zaburi hapo, tusomee hapo tena.
Let's go back to Psalms. Read for us.
Sasa kama Bwana anasema atatoa neema na utukufu na hata nyima watu wake kitu chema, mbona ninyimwe?
So if the Lord says that he will give grace and glory, and he will not withhold any good thing from, why should you be denied?
Mbona unyimwe? Sasa ujiangalie, na nyimwa kwa nini?
Now look at yourself. Why am I denied?
Sioni wokovu kwa nini?
I'm not seeing salvation. Why?
Sioni kufaulu kwa nini?
I'm not seeing success. Why?
Zile baraka watu zinazohubiriwa mbona mimi sizipati?
The blessings that are preached, I don't find them. Why?
Je, ile njia Mungu aliyoweka ya kuwa ufanikiwe?
The way that God set for one to prosper. 3.
Amen.
Amen.
Tusomee hapo Zaburi kwanza.
Read for us Psalms first.
Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu.
Hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
For the Lord God is a sun and shield. The Lord will give grace and glory. No good thing will he withhold from them that walk uprightly.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wanyima chema wale waendao katika njia ya ukamilifu,
He will not withhold any good thing from those who walk uprightly, because he is sun and shield.
maana yeye ni jua na ngao. Yeye ni jua na ngao.
He is sun and shield.
Yeye ni jua na ngao.
He is a sun and shield.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ni jua na ngao, hata wanyima watu wake kitu chema.
He is a sun and shield. He will not withhold any good thing from his people.
Amen.
Amen.
Wanaoenda katika njia ya kikamilifu.
Those who walk uprightly.
Haleluya.
Hallelujah.
Njia ya baraka, leteni zaka kamili ghalani mwangu,
The way of blessings. Bring complete tithe in my storehouse,
kiwemo chakula katika nyumba yangu.
that there be food in my storehouse.
Mahali pengine anasema mtolee Mungu dhabihu za kushukuru,
Another place he says that offer unto God thanksgiving sacrifices, then call me in the days of trouble.
alafu niite siku za taabu,
I will save you, and you will glorify me.
nitakuokoa na wewe utanitukuza. Wewe watakashota vije tayari ndani yako.
You want them to come, how?
Oh, niombeeni baraka zije kwangu,
Pray for me for blessings to come to me.
baraka zije kwangu, nibarikiwe kwa njia zangu.
Blessings to come to me, that I be blessed in my ways.
Ndiyo hii njia unaifuata kikamilifu hii, lete zaka kamili.
Okay? This way, are you walking in it uprightly? Bring tithe, full tithe.
Amen.
Amen.
Haviji kwa maombi tu, bariki ndugu wale na bariki wale, bariki.
It does not just come by prayers that bless this one, bless this one.
Oh, haleluya, baraka zije.
Oh, hallelujah. Then blessings come.
Tutaomba kweli, lakini baada ya kuomba sasa ukatie matendo sasa, kuifuata ile njia.
We will truly pray. But after praying, now you put into action. Following that way.
Amen.
Amen.
Anasema hata tia kitu chema
He said that he will not put a good thing,
ila kwa wale waendao katika ukamilifu wa neno lake.
but to those who walk uprightly according to his word.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio weza kwa humu umekata tamaa, huoni wema wa Mungu, huoni kufanikiwa, wasema kuna upendeleo, wandugu wana upendeleo.
That's why you might be here feeling desperate. You don't see the goodness of God. You don't see prosperity. You say there's favoritism, or brothers have favoritism.
Tukupe nini sisi?
What do we give you?
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka tukupendelee kwa njia gani?
You want us to favor you in which way?
Sisi nasi tunatafuta upendeleo wa Mungu.
We are also seeking for favoritism from God.
Haleluya.
Hallelujah. He says, God says, you want him to favor you?
Anasema huyo Mungu huyo, wataka akupendelee, tafuta kuenenda katika ukamilifu wa neno,
Seek to walk uprightly according to his word.
atakupendelea,
He will favor you
maana yeye hana upendeleo.
because he has no respect of persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakupendelea maana yeye hana upendeleo.
He will favor you because he's no respect of persons.
Kwamba huendi kamilifu, ela akupendelee, wema wake atie hapo ndani.
If you don't walk uprightly, for him to favor you, to instill his goodness, he's no respect of persons.
Hana upendeleo huu. Haleluya.
Hallelujah.
Hana upendeleo huu.
He's no respect of persons.
Ndio anasema katika Malaki 3:9 kuendelea.
Malachi chapter 3 verse 9 downwards.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam, taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Ye are cursed with a curse, for ye have robbed me, even this whole nation. Bring ye all the tithes into the storehouse, there may be meat in mine house, and prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven, and pour you out a blessing, that there shall not be room enough to receive it.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, hiyo ndio njia ya Mungu hiyo.
Now that's the way of God.
Usiwe humu ukaumia roho, mbona yule ana baraka zilizozidi, na ndugu yule mbona anaonekana na kufanikiwa, na ndugu yule mbona njia zake zinang'ara.
Don't be here hurting. Why does he have exceeding blessings? Why doesn't that brother seem prosperous? That his ways are lightened.
Hana upendeleo Mungu.
God has not respect of persons.
Atatia kitu chake chema wapi?
He will put his good thing where?
Atieje kitu chema kwako ndani ya maisha yako?
How will he put a good thing in your life?
Afanikisheje kazi zako na unamuibia hapa?
How should he prosper your ways? And you are robbing him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukihubiriwa wasema hapana, mimi nichukue shilingi yangu niseme ni zaka?
When you are preached to, you say no. I take my money and give tithe, no.
Hapana. Lakini mwana wa mjomba akija, maana amefukuzwa karo, utamsaidia, ni sawa.
But when your uncle's child comes, because he has been chased away for school fees, you will help him, okay?
Lakini Mungu sadaka zake na zaka, wahubiri waende kuhubiri Injili.
But God, his alms and tithe, preachers to go and preach the gospel.
Maana ndio nauli ya mhubiri aende Kitale, aende Bungoma, aende Tanzania, aende Uganda.
Because that's the ticket for the preachers to go to Bungoma, Kitale, Tanzania, and Uganda.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unazuia.
You are withholding.
Wazuia watu kwenda kuhubiriwa kuokoka.
You are restraining people from going to preach, for people to be saved.
Wazuia watu wasiende kuhubiriwa wakapona.
You are making people not to go be preached to be saved.
Uadui wa Mungu.
You are an enemy of God.
Tena wataka kufanikiwa kwa njia zako.
And you want to prosper in your ways.
Sasa uliombewa kazi umepata kweli, lakini kufanikiwa kwa hii kazi yategemea ukamilifu wako sasa.
You are prayed for, you got a job, but prospering in this job, it depends with how you do this uprightly.
Waifuataje ile njia ya kufanikisha?
How do you follow that way that makes you successful?
Lakini kama ni kazi tutakuombea, ni mtaji upate tutakuombea, ni shamba lifanikiwe tutakuombea.
But if it's getting a job, we'll pray for you. Be it capital, we'll pray for you to get. Be it prosperity in your farm, we'll pray.
Haya sasa limefanikiwa hilo shamba sasa.
Now you've prospered.
Mungu anakuangalia sasa.
Now God is looking at you.
Amen.
Amen.
Mahindi yamezaliwa, maharagwe umevuna, kunde umevuna.
You've produced maize and you've harvested beans. You harvested cowpeas.
Haya anasema nitolee zaka.
Now he's saying, give me tithes.
Wasema mimi hakuna ujinga huo.
You say, I cannot do that kind of foolishness.
Nauza
I'm selling,
nilipe deni langu.
then I pay my debt.
Haleluya.
Hallelujah.
Nipeleke kwa biashara yangu, ni sawa.
I take to my business, it's fine.
Si kwamba usifanye biashara, lakini kufanikiwa kwako kunategemea waifuataje njia ya Mungu hiyo.
It's not that you should not do business. But your prosperity depends on how you follow the way of God.
Ndipo hata ukifuata njia hiyo kwa ukamilifu, hata kukaja wadudu, kukaja njia ya kuharibu, Bwana anasema nitamkemea yule alaye.
When you walk in that way uprightly, even if destructions come, the Lord says that He will rebuke the devourer.
Shetani akaleta uharibifu kwa biashara zako na kwa mashamba yako.
The devil will bring destruction in your business and in your farms.
Ni wadudu gani?
Which kind of insect they are, which kind of destruction.
Ni uharibifu gani? Anasema hiyo kazi niachie mimi, nitamkemea yule alaye.
He says that leave that work unto me. I'm the one who will rebuke the devourer.
Oh, mwezi uko kona, zile chache watahimizwa waje hapo kwa kaunta yako hapo.
Or the little, they will be urged to come to your counter.
Zile chache zile ambazo ni chache kweli, lakini tomato zako hazitaoza, maana wewe mzabibu uzao.
The little money that people have. But your tomatoes will not go bad because you are a fruitful vine.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akikuagiza unatii,
When the Lord commands you, you obey.
unaenda kwa ukamilifu.
You walk uprightly.
Akisema nitolee zaka hii 500 ni 1000, unatenda, unajifunza kwenda kwa ukamilifu.
When he says that give unto me tithe 500 or 1,000, you do it. You learn to walk uprightly.
Kweli maisha ni magumu duniani, kupata hela ni ngumu, lakini zile chache utaona ukifungua hivi makastoma, mbona leo umechelewa kuja kwako?
Truly, life is difficult. It is difficult to get money, but the little, you find that when you open, customers coming. Why have you been late to open?
Watu wanashangaa ni nini, kwani huyu ana uganga gani anafanya?
You are surprised what it is. Which kind of witchcraft does he have?
Alienda mburuga gani?
To which soothsayer did he go?
Ana hirizi gani alishonewa?
Which kind of charm does he have knitted on him?
Watu wanatafuta hirizi ili makastoma waje.
People are looking for charms, for customers to come.
Wewe tafuta hirizi ya Yesu.
You look for the charm of God.
Hirizi ya Yesu ni kumtumikia Mungu.
The charm of God is to serve God.
Tusomee uendelee hapo Malaki mpaka 12.
Read for us.
Anza hapo 9 uendelee tu.
Start from 9 downward.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Ye are cursed with a curse, for ye have robbed me, even this whole nation. Bring you all the tithes into the storehouse, that there may be meat in mine house. And prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven, and pour you out a blessing, that there shall not be room enough to receive it. And I will rebuke the devourer for your sake, and he shall not destroy the fruits of your ground, neither shall your vine cast her fruit before the time in the field, saith the Lord of hosts.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema yule alaye nitamkemea.
Say that the devourer, I will rebuke him.
Alaye ni nani?
Who is the devourer?
Hata shida ikaja ya kukulaza chini, kwamba hata kazi ziharibike, utaona ukimwomba Mungu kesho umeinuka huu.
When a problem comes, to make you go down, that your works get destroyed, you find that when you pray unto God, tomorrow you rise.
Haleluya.
Hallelujah.
Uzima unakuja ili uende kwa biashara zako.
Wellness comes so that you can go to your business.
Ukimuita Mungu anasikia.
When you call on God, he hears.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana unaenda kwa ukamilifu wa neno lake,
Because you walk uprightly according to his word.
na si kumtolea Mungu tu kwa njia zote.
And not just offering to God, in all ways.
Oh, mimi kama ni zaka natoa kamili.
Oh, if it's tithe, I give full tithe.
Oh, na nini, lakini mbona yaweza kuwa unafanya hivyo, lakini kuna sheria nyingine hapa inasema penda mkeo, tii mumeo.
But how comes? You might be doing this, but there's another law here. It says, love your wife.
Hii huifanyi, inafunika haya yote unayoyafanya.
Submit to your husband. You do not observe this. It covers all this that you are doing.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mimi najaribu sana kutumika, ni sawa.
But I try so much to serve, it's okay.
Na mbona Mungu haonekani kwa njia zangu?
But how come God is not manifest in my ways?
Una njia moja
There's some other way
unahesabiwa dhambi kwayo.
you are counted as sinner in it.
Na Mungu alisema, basi nikisoma hapo mimi naogopa sana.
And God said, when I read that place, I fear.
Anasema mwenye haki akigeuka aache haki yake atende dhambi, yale matendo yake yote mazuri yanafunikwa.
You see that when a righteous person turns and forsake righteousness and commit sin, all his good deeds are covered by this sin he has committed.
Na hili moja amefanya.
Okay?
Basi mimi huwa naogopa.
So I'm always cautious.
Ndio najihadhari, ni uchungu. Mungu nisaidie mawazo.
I'm careful, be it bitterness or what it is, because it's all.
Maana ni yote wako wa ndugu humu na wadada, na kutoa kote na zaka siachi.
They are brothers here and sisters. All the giving and tithe, I don't stop.
Ninapofanikiwa ni kwa wiki, ni kwa mwezi, lakini mbona njia zangu niko.
And when I prosper in a week or be it a month,
Ukifika nyumbani na gunia lako umetoka sokoni, usikii mumeo.
when you get home with your sack from the market, you don't listen to your husband.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi huendi kwa ukamilifu, maana huna utiifu hata.
So you are not walking uprightly because you don't have submission.
Una mahali pamoja hupatimizi, unafunika wema wote unaofanya.
There's a place you are not fulfilling the law. It covers all the other goodness.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mbona mimi nikianza kazi yangu inakuwa nzuri, alafu tena hata nimefikia kufaulu na kazi za kanisa nafanya.
How comes when I start business, it does well. Then after some time, I have now succeeded and I do church work. Okay.
Mungu si Athumani wala si mjomba wako.
God is not man. God is not your uncle.
Inaweza kuwa unafanya hayo kweli, mazuri yenyewe ya kuwa hata wandugu wakiangalia hivi, huyu mtu anastahili kufanikiwa huyu.
You might be doing that. Good things that when brothers look at it, they say this person deserves to prosper.
Lakini baada ya kufanya hivyo, ukifika nyumbani mkeo si kitu.
But after doing that, when you get home, you don't value your wife.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukipata huko elifu na huko elifu, waenda kulala Malindi kwa magesti.
When you have 1,000 here and 1,000 in the other pocket, you go and sleep in Malindi, in the guest houses.
Wasema mke wangu hajui.
You say, my wife does not know.
Ndio tukajifunza juzi hapa, mkeo hajui, babako hajui, mumeo hajui, lakini pale ulipoingia ni Malindi, ni Lamu, Mungu yuko pale pale.
That's why we learned recently. Your wife does not know. Your father does not know. Your husband is not aware. But where you've entered, be it in Malindi or in Lamu, God is there.
Maana ukisoma Yeremia 23:23 anasema, mimi ni Bwana Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali.
Because when you read Jeremiah 23:23 says that I am the Lord God who is far, who is near, not far.
Ni mahali gani pasiri mtu anajificha nisimuone?
Which secret place will you hide yourself and not see you?
Ni wapi?
Where is it?
Huu upepo umejaa Mungu.
This wind is full of God.
Ni mbali kwa mkeo, lakini si mbali kwa Mungu.
It's far from your wife, but not far from God.
Sasa unafunika huu wema.
So you are covering. You are covering the goodness.
Kweli umefanya jambo la ukamilifu, umejenga kanisa, umetoa zaka nzuri, umebariki wa ndugu na wadada, umetimiza la Mungu, wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Truly, you've done something good. You've built a church. You offered good tithe. You blessed sisters and brothers. You fulfill the word of God that give and you shall receive.
Lakini baadaye tena unafunika kwa kutokuenda kikamilifu kwa sheria ya Mungu nyingine hii.
But later on, you cover it by not walking uprightly in another commandment of God.
Na kinasema mwenye haki aachapo haki yake na atende dhambi, yote mema aliyofanya yanafunikwa.
I say that when the righteous man forsakes righteousness and commits sin, all the righteousness he did is covered.
Mungu nisaidie.
God help me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi hutoa mfano wa kuku.
That's why I give an example of a hen.
Kuku ana bidii, kuku
A hen is very diligent.
kuamka ndiye wa kwanza.
He's the first one to wake up at 5:30,
Saa 11:30, 12 kasoro ameamka tayari, ko, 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 ko.
quarter to six, you'll hear
Kama ambaye amelala njaa.
as if he slept hungry.
Haya, ko, ko. Haya.
Okay.
Ndio usema watoto wa kuku wana shida.
You say the chicks have a problem.
Mchana kutwa ni mbio tu.
The whole day up and down running.
Yeah. Mwana mama hatulii.
Because the mother does not settle.
Hata ukiona ametulia kidogo ameamka tayari.
When you see her settled, stands again.
Ameenda kwa majani mazuri, mahali kuna takataka amefurukuta.
And when the good leaves, where there's garbage and it's looking for food.
Wow. Oh. Mchwa ndio hawa wengi.
Now there are many ants.
Anadona mara mbili, ko, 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 ko.
They eat.
Watoto wanakuja mbio, hata wakianza kudona.
When the chicks come running,
Anarudia tena, wow, wow.
Then now it covers.
Amefunika na mchanga tena, amefunika tena na makaratasi, haoni kitu.
Just covered the ants with soil, covered with the papers.
Anaanza tena kwa, na ameacha pale,
It's not seeing anything. And left food here.
amefanya dhambi, amefunika kila kitu.
Has committed sin by covering the food.
Haya, angekula hata angeshiba, angaa mchana akapumzika, anaondoka tena kwa.
Now, he eaten until it gets filled and rest, and it's moving again.
Ndio wamuona hata imefika saa 12, saa 1, saa 12:30.
So 6 has come or 6:30,
Lakini hapo mlangoni tena anatafuta hapo mlangoni hapo.
but the chicken is at the door looking.
Hata humo ndani ya nyumba tena anatafuta angao ni tembe ya mahindi.
Even inside the house looking at least for food.
Na ameshinda mchana kutafuta.
And the whole day she has been looking for food.
Ndio mtu asiye na hofu ya Mungu, asiye mtiifu, ndugu dada ndani ya kanisa, ana tabu.
Now one who does not have the fear of God, who is not obedient, be it a sister or brother, has a problem.
Haleluya.
Hallelujah.
Jasho jingi lakini mema kidogo, kwa kutokuwa mtiifu kwa njia za Mungu.
A lot of sweat, but little goodness by not being obedient in the ways of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kuna vilio vingi humu humu humu.
So there's a lot of cries
Maana watu wamenyang'anywa utiifu kwa la Mungu.
because people have been denied the obedience to God.
Wamenyang'anywa uaminifu kwa la Mungu.
People have been denied truthfulness in the word of God.
Ndio utaona barabarani pale mtu akaja akasimama, ngele ngele ngele, angusha 200 utapata 500.
You find on the way, when someone comes, ringing, that drop your 200, you will get 500. Okay?
200 nipate 500.
I drop 200 and get 500.
Wallahi wacha nijaribu.
Let me try.
Mungu amwanzilishi nisaidie.
God of the founder, help me.
Tena ataomba Mungu amwanzilishi hapo.
He will pray to God of the founder.
Anaangusha.
He drops.
Mzee.
Old man,
Pole, lakini bahati yako iko.
sorry, but your luck is still there.
Ukaweka 1000 utapata 5, Pepo anakuambia sasa 500 yako ipotee.
When you drop 1,000, you get 5,000, okay? The devil tells you, so I lose my 500? No.
Nisamehe Mungu wa mission.
Forgive me, O God of missionary.
Naangusha 1000.
You drop 1,000.
Tena unaomba Mungu nisaidie.
Then you pray to God, help me.
Mungu yupi akusaidie?
Which God to help you?
Si huyo Mungu wa baba missionary.
Not God of our father missionary.
Umeacha la Mungu huku, una uchungu na mkeo, wataka Mungu akusaidie.
You forsaken the word of God here. You are bitter to your wife and you want God to help you.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona watu wanatoka pale na manoti
Find that people are coming out with the notes.
Nasema wajinga ndio waliwao.
People are fooled.
Wanaondoka jioni pale wamejaza manoti huku.
They live in the evening. They have filled their pockets with notes.
Haleluya! Maana umekataa hii njia ya haki ya Mungu.
Hallelujah. Because you've refused this righteous way of God.
Oh, pastor, nimekuja kwako.
Pastor, I've come to you.
Juzi nilidanganywa sijui ni laana gani.
The other day I was deceived. I don't know which curse it is.
Na laana umeungama za kutotia wazazi.
And he has confessed all the curses of not obeying the parents.
Lakini laana moja iko hapa, huenendi kwa ukamilifu.
But there's one curse here. You don't walk uprightly.
Huna utiifu.
You are not obedient.
Haya mengi unayoaminishwa humu, unayaacha humu humu.
The man thinks that you are made to believe you don't have. You leave them right here.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukajaliwa kutii, kuenenda kwa la Mungu, baraka ziko, uzima uko, amani iko.
But should you be unable to obey, to walk according to the word of God, blessings are, there are wholeness, there is peace.
Maana Yesu alikuja ili tuwe na uzima, tuwe nao tele.
Because Jesus came that we may have life and have it abundantly.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe ya uchungu yakija uko humu humu ndani.
But when bitterness comes, you are in it.
Ukikuta wandugu wamekaa kwa vikao vya manunguniko, uko humu humu.
When you find brothers seated, murmuring, you get to it.
Huendi kwa ukamilifu.
You don't walk uprightly.
Hujui neno kusamehe ndugu, kusamehe dada.
You don't know the word forgiving a brother or sister.
Waogelea kwa kila jambo na undugu.
You are preached to everything.
Mungu atakupeje uzima?
How will God give you wellness?
Naye alisema samehe mtasamehewa, achilieni nanyi mtaachiliwa.
And he said that forgive and you'll be forgiven. Pardon and you'll be pardoned.
Basi.
Okay?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Mithali 4.
Read for us Proverbs 4.
Neno kuenenda kwa ukamilifu maana yake ni utiifu huo.
The word walking uprightly. Meaning that means obedience.
La Mungu alisikia kweli, lakini halitakufaa kwa kulisikia.
You hear the word of God, but it will not benefit you just because you heard.
Ukijaliwa kutii sasa, kuenenda kwalo,
Now be unable to obey. Walking according to the word.
bidii hiyo uwe nayo hiyo.
Have that diligence.
Popote unapokaa, popote unaposhinda, uenende sawa sawa na maagizo ya Mungu.
Wherever you stay, wherever you spend the day, you walk according to God's statutes.
Haleluya.
Hallelujah.
Moyoni mwako mujae sheria ya Bwana Mungu.
Let your heart be filled with the law of God.
Hata ya uchungu yakija, unakumbuka Mungu alisema sameheni, na Mungu alisema achilieni.
Even when bitterness comes, you remember God said that forgive. God said that pardon.
Maya moyoni mwako umeweka la Mungu, unajifunza kuenenda kwa sheria yake, kutii.
In your heart, you put the word of God. You learn to walk according to his law, to obey.
Ni kitu gani chema Mungu atakunyima?
Which good thing will be withheld from you by God?
Naye anasema yeye ni jua na ngao, hata wanyima kitu chema hao waendao katika ukamilifu.
And he said that his sun and shield will not withhold any good thing from you, those who walk uprightly.
Haleluya!
Hallelujah.
Haijalishi wewe ukoje, Mungu yeye ni jua na ngao.
It does not matter how you are. God is sun and shield.
Umuombe Mungu akujalie roho hii.
Pray unto God to create for you that spirit.
Tusomee Mithali 4 kuanzia mstari wa 10
Read Proverbs 4 from 10
teremke mpaka 13.
to 13.
Mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito ya unyofu. Uendapo, hatua zako hazitadhikika, wala ukipiga mbio hutajikwaa. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako.
Hear, O my son, and receive my sayings, and the years of thy life shall be many. I have taught thee in the way of wisdom. I have led thee in right path. When thou goest, thy steps shall not be straitened, and when thou runnest, thou shalt not stumble. Take fast hold of instruction. Let her not go. Keep her, for she is thy life.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwanangu, sikiliza na kupokea kauli zangu.
My son, hear and receive my sayings.
Kauli za nani?
The sayings of who?
Kauli ya Bwana Mungu.
The sayings of God.
Ndio hiyo inasema heshimu baba na mama.
It's the one that says, honor your father and mother.
Kauli ya Bwana Mungu inasema enyi watoto tii baba na mama.
The saying of God that says, the children obey your father and mother.
Ni kauli ya Bwana Mungu hii.
It's the saying of God.
Kauli ya Bwana Mungu inasema enyi wake tiini waume zenu.
The saying of God that says that wives be submissive to your husbands.
Kweli ana manyonge, hajaweza kukutunza.
Truly has weaknesses, has not been able to take care of you.
Hata wale unaona leo wana mema
Even those you see today, they have good things.
walianza hivyo, lakini hawakudharauliana, walivumiliana katika manyonge, katika mapungufu.
That is how they started. But they did not despise one another. They were patient with one another in weaknesses, in deficiencies.
Mke alishika kutii, si kwa sababu ana upungufu sasa umudharau,
The wife kept on being submissive, not because he has deficiencies, now you despise him.
ujifanye mgonjwa, hata apike mwenyewe.
You pretend to be sick, that he cooks himself.
Basi yeye ataamini mgonjwa, lakini Mungu aliye karibu ajuaye moyo wa mwanadamu anajua muongo, si kwamba mgonjwa.
Now he will believe that you are truly sick. But God who is near, who knows the heart of man, knows that you are a liar. It's not that you are sick.
Hakuna chema kitakuja, maana umeacha la Mungu kutii.
There is no good thing that will come here, because you've forsaken the word of God to be submissive.
Hata mume apike mwenyewe na amechoka, ametoka kazini, maana hajakutimizia haja zako.
For the husband to cook himself, and he's tired, he has come from work, because he has not given you whatever you wanted.
Wasema ni mume gani huyu?
You say, which kind of husband is this?
Kajifunika blanketi, mimi ni mgonjwa, naumwa na kichwa sana.
You'll cover yourself with a blanket, say that I'm sick.
Oh, ngoje kitauma, basi kitakuja kweli.
Now wait, it will ache. It will truly come.
Oh, nilidanganya mume wangu, nilijifanya ni mgonjwa.
Or I lied to my husband. I pretended to be sick.
Natimiziwa haja ya moyo wako.
Your heart desires being fulfilled.
Si wewe wataka sababu ya kuwa mume ajishughulishe mwenyewe, sababu ya kuwa mgonjwa, basi ugonjwa utakuja kweli.
You are finding a reason that your husband should work himself. You pretend to be sick. Now the sickness will come.
Ambao umeomba ugonjwa utakuja kweli.
You wanted the sickness, it will surely come.
Magonjwa mengine yanakuja maana yameombwa na mtu.
Some sicknesses come because someone wished.
Wewe unajifanya mgonjwa, lengo mwingine aamini mgonjwa, maana waepuka huduma fulani, basi utakuja kweli, maana umeuomba.
You are pretending to be sick so that someone else can believe you are sick because you don't want to serve him. Now you'll truly fall sick because you wanted that.
Na ukija kutoka hiyo shida itakuwa ngumu, maana umefanya kuiomba hivi.
And when it comes, that problem to come out, it will not be easy because you pretended you wanted it yourself.
Ndio wengine wana magonjwa waliomba wenyewe, hata leo yako pale hayaondoki.
Because some have sicknesses that they wished themselves. Even if they are prayed for, they don't go.
Umeungama laana zote yako pale, maana ulijifanya mgonjwa.
You've confessed all the curses, but it is still there. You pretended to be sick, and the husband took the water and went bath himself in the washrooms, and he cooked the food.
Hata mume akachukua maji akaenda kuoga mwenyewe kwa msalani, akapika chakula, hata akakuamsha, amuka dada ule, hey.
He even woke you up and you said, yes, pretending to be trembling.
Huku wajifanya utetemeka, hey. Na chakula imepikwa na ndugu.
And the food was cooked by the husband.
Basi yeye hakujua, aliamini mgonjwa kweli, lakini Mungu alijua muongo.
He did not know. He believed that you are truly sick. But God knew that you were lying.
Ndio kumekuja ugonjwa, uendelee kupikiwa chakula na ndugu.
Now the sickness will come so that you continue being cooked for by your husband.
Mwisho naye atajua huu.
At the end, he will know.
Ndio wengine wana magonjwa waliyaomba wenyewe,
That's why you have some sicknesses that they wanted themselves until you repent this.
mpaka urudi utubu hapo wewe. Magonjwa mengine yamefanya kuombwa yaje
Some sicknesses they were asked for
kwa watu wasio wakamilifu kwa sheria ya Mungu.
by people who are not upright.
Haleluya!
Hallelujah.
Yako humu humu makanisani,
They are right here in church because
kwa sababu hujakamata elimu ya Mungu.
you've not taken the instruction of God.
Inasema tii mume, penda mkeo, penda ndugu, amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
He says that be submissive to your husband, love your wife, love brethren. He who hates his brother is a murderer.
Wewe endelea kuchukia tu.
And you continue to hate.
Elimu ya Mungu inaiona, wewe endelea kuchukia tu.
The instruction of God says that, and you continue hating.
Elimu ya Mungu hii huikamati, wewe endelea kuchukia tu.
You don't take hold of this instruction, you continue hating.
Tena wataka miaka yako iwe mingi.
And you want your years to be many.
Na vile baba anavyokuongoza Mungu kwa mapito yako, mapito ya unyofu, ya kusamehe, ya kuachilia, huyafuati.
And though your father guided you in his ways, in straightened ways, you did not follow.
Haleluya. Sasa kesho utaona Mungu anafika mahali anageuka.
Hallelujah. So tomorrow you'll find God gets to a point and turns away.
Amekungoja, anageuka.
He has been waiting for you, and he turns away.
Kwa sababu mwanadamu kweli, na Mungu anasema hata nyima mtu kitu chema, lakini huendi kwa ukamilifu.
Because you are a human being. And God says that he will not withhold any good thing from man, but you are not walking uprightly.
Hujakamata elimu na unamwacha elimu anaenda zake.
You've not taken hold of instruction.
Kwa nini?
You've forsaken instruction to go away. Why?
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikawahumu, sina mbele wala nyuma.
I was here, very destitute.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa maonyo mengi ya wazee wa kanisa
But by the many warnings of the church elders, I was full of blaming.
nimejaa kulaumu. Nimeoa, shetani akanitia woga.
I've married. The devil made me a coward.
Nilikaa muda sitoi zaka, sitoi sadaka.
I stayed for a long time not giving tithe.
Tanaweza kuweka hii ni sadaka hii ya dada.
I can even put the money aside that this is alms.
Lakini nikaambiwa hakuna sukari.
But when I'm told there is no sugar,
Na kesho ni Jumapili, nitaichukua hii nikanunua.
and tomorrow is Sunday, I'll take this money.
Haya, umetoa wapi na ulisema hakuna pesa?
Where have you gotten the money and you say that you do not have money?
Ah, kwani wewe una shida gani? Si mimi ni mwanaume, mimi ndimi kichwa.
I am a man. I'm the head.
Naenda kanisani kuhubiri huku nahukumika, wewe waenda kuhubiri.
I go to church preaching, feeling condemned that you are preaching for people to give alms.
Watu watoe sadaka na wewe mbona ulikula jana? Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa nayo
I heard it
ya kulingana na uwezo wangu, lakini ni muoga.
according to my ability.
Sitaki kuambiwa nyumbani hakuna kitu,
But I'm a coward. I don't want to be told that we are lacking this at home.
kwamba tupike kaugali na unga uliobaki na chumvi ndio mboga.
That we prepare maize meal with the remaining flour and salt is the relish.
Hapana, haiwezekani.
No.
Haleluya.
Hallelujah.
Siwezi.
I cannot.
Wakati huo nilikuwa siwezi.
That time I could not.
Na nimeiweka ni sadaka, lakini nitaichukua niende nikanunue mboga.
I'll put it, this is alms. But I will take it and go buy vegetables.
Lakini kuna mtu anaambia wewe, kuna kidole cha Mungu wewe.
But there's someone telling me, there's a finger of God pointing at me.
Niliona ukavu ambao sijauona.
I saw dryness I've not never experienced.
Hata nyumba iwe na hodi, hodi itoke wapi kwa mtu mwizi
That someone to knock at my door, how? And yet I'm a robber, one who eats the alms.
anayeiba sadaka? Kule kuiba sadaka si kwa sababu ya ile imewekwa kapuni tu, ile yako yenyewe mfukoni, lakini waweza kuwa mwizi, unakula ambayo si yako.
Robbing their alms does not mean that you take from their basket. Even the money you have in your pocket, but you can be a robber, you are spending the money.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana shetani amekupa woga,
Because the devil has made you coward.
lakini Mungu akujalie kukamata elimu, ujaliwe utiifu huo.
But God to enable you to take hold of instruction. Be enabled that kind of that obedience.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anasema sitanyima mtu kitu chema mimi.
God says that he will not withhold any good thing.
Tena anasema maisha yako yatakuwa mingi.
And he says that your years will be many.
Tusomee tena hapo.
Read for us again.
Pazuri sana pia.
Mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito ya unyofu. Uendapo, hatua zako hazitadhikika, wala ukipiga mbio hutajikwaa. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako.
Hear, O my son, and receive my sayings, and the years of thy life shall be many. I have taught thee in the way of wisdom. I have led thee in right paths. When thou goest, thy steps shall not be straitened, and when thou runnest, thou shalt not stumble. Take fast hold of instruction. Let her not go. Keep her, for she is thy life.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mkamate sana elimu.
So that take first hold of instruction.
Bwana akanijalia kumkamata.
The Lord enabled me to hold.
Akaniponya uoga wa laana.
He healed me from cowardice.
Bado najifunza kukamata.
I still keep holding.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaja Bwana Yesu
The Lord Jesus came
akasema, ile akiba uliyoweka hati uanze nyumba, Mungu wao mwanzilishi, mtolee, mtolee, mtolee.
and said, the savings that you have, that you start the foundation of a house, God of the founder, offer to him.
Kanunue simiti 50 ulete.
Buy 50 bags of cement and bring.
Na yenyewe inatosha hizo 50.
And the amount was enough to buy the 50 bags.
Inabaki kitu kidogo tu.
It will remain with some little.
Sauti zilikuja nyingi.
Many voices came.
Sasa ukifanya hivyo, hata huyo mwana mwenyewe atasemaje?
When you do that, even that son, what will he say?
Sasa ukifanya hivyo, huyo mwana akisikia hujaanza itakuweje?
When you do that, when that son hears that you've not started, what will he say?
Naye anapiga simu kila jioni kwa mamake, dadi ameanza?
And he was calling every evening, he was calling the mother, has daddy started?
Anaambiwa bado.
He's told he has not yet.
Anataka asikie nimechimba msingi, lakini hapa namenya sauti hapa.
He wants to hear that I've dug the foundation, but I'm wrestling with a voice in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna sauti ya Baba Mungu wa inazungumza.
There's a voice of the Lord God of speaking.
Toa kwa Mungu hii.
Offer to God.
Amen.
Amen.
Shetani anaambia wewe ukifanya hivyo mwana atarudi nyuma.
The devil is telling you that when you do that, your child will backslide.
Lakini Bwana akanijalia kutii, kukamata elimu hii.
But the Lord enabled me to obey, to take hold of that instruction.
Kama mtumishi wa Mungu Mchungaji Musa Idi alivyokuwa.
Like the servant of God, the shepherd would say, I said, let me die, here is the 50 cents.
Akasema na nife sumuni ndio hiyo. Aliposema na nife niyo sumuni, lakini na nife sijui ilikuwa shilingi.
When he said that, let me die, let me die, but here's the 50 cents.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipotoka baada ya ibada akaambiwa ndugu Musa njoo.
When he left after the service, he said, Brother Musa, come, take this, 5 shillings.
Shika hii shilingi 5. Na miaka hiyo shilingi 5 kuna maziwa, kuna mikate.
And those just 5 shillings you can buy milk and bread.
Alipojaliwa kutii.
When he was enabled to obey.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukamata elimu ya kutii sauti ya Mungu.
To first hold instruction of obeying the voice of God.
Kama Mungu anavyosema, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu na kutii na kutunza, ndipo baraka zitakujia.
As the Lord says, when you will hear the voice of the Lord and obey and observe, that is when this blessing shall pursue. They don't just come.
Hazi bure. Shilingi 5. Wow.
5 shillings.
Miaka hiyo huo mkate sijui ilikuwa ni peni ngapi.
Those years, bread costed some cents.
Hallelujah.
Hallelujah.
So,
So, amen.
amen. Nami Bwana akanijalia kutii.
And I, the Lord enabled me to obey.
Tuli baada ya kusherehekea miaka 25.
After celebrating our 55th anniversary,
Nikaenda dukani nikasema simiti 50 ni pesa ngapi?
I went to the shop and asked, how much does it cost to buy 50 bags?
Na nikae kwa makaratasi haizuru.
Let me stay in a polythene covered house.
Bani mimi nilizaliwa kwa nyumba ya kudumu.
Was I born in a permanent house?
Mimi nilizaliwa kwa udongo.
I was born in a muddy house.
Godoro kulalia ni miracle hii.
Sleeping on a mattress, I slept on in miracle.
Ni kitanda,
A bed,
na kitanda hicho si kitanda hasa.
and that bed, it was not a bed as such.
Ni nguzo imewekwa pale, nguzo imewekwa hapo, kunawekwa mti hivi.
You put some stand here and some stand here,
Kuna nguzo inapanda namna hii. Alafu inachimbiwa.
then you put a stand here
Mti ambao unapanda hivi.
in some kind of timber.
Alafu inawekwa mti.
Then you put some other pole.
Na huku nako. Alafu fito za miti zinatengezwa kama hivi.
Then the poles are made.
Alafu zinafungwa na kamba, zinafungwa na kamba.
Then you tie with a rope.
Huku nako inafungwa na kamba.
Then you tie with the ropes.
Paka inatosha urefu wa ile kitu. Mahali pale mahali unatandika.
The size of the place you have to put it.
Sasa ukiweka hivi unatandikia pale.
You put it there.
Inakuwa tayari godoro hilo.
Now that's a mattress with a mat.
Alafu na mkeka. Mkeka juu ya fito.
A mat on top of those poles.
Ukiamka zimeandika hapa 1 2 3 4 na huku.
When you wake up, you see the marks.
Ndio kitanda nilizaliwa nacho.
That was the bed I used to sleep on.
Basi mimi nikasema leo ni asi Mungu kwa sababu nataka nyumba ya kudumu.
Then I said, now today I rebel God because I want a permanent house.
Hata hiyo karatasi ya lalo ni kununua ni uwezo wa Mungu wa missionary.
Even but to buy, it's because the power of God of missionary.
Na niendelee kwa karatasi.
Let me continue staying in a polythene covered house. And he enabled me to obey,
Akanijalia kutii, kumkamata elimu,
to take first hold of instruction,
kutii sauti ya Bwana.
to obey the voice of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu akatuma ndugu, nataka kujengea mhubiri.
The Lord sent a brother. I want to build for preachers.
Kaanza huko.
Then he started.
Mwisho nikasikia hodi, Rimba yuko wapi?
At the end, I had someone knocking, where is Rimba?
Basi wakaja, mtumishi wa Mungu mwenda zake Emmanuel Mzungu baada ya hiyo sherehe Disemba hiyo
They came. The servant of God, the late Emmanuel K. Mzungu. After that celebration, that December,
akanipigia simu, mkutano unaenda kuisha.
he called me when we were nearing to close the crusade.
Akaniambia uko nyumbani au uko kanisani?
He asked, are you at home or at church?
Nikamwambia bado niko nyumbani.
I told him, I'm still at home.
Akaniambia kuna ndugu anatafuta kwako.
He said that there's a brother wanting to come to your home.
Ndugu anatafuta kwangu, he.
Brother wants to come to my home.
Kwa hivyo wewe toka hapo barabarani hapo, ambatanisha na ndugu anayejua kwako.
So, yeah, because he's coming with a brother who knows your home.
Toka hapo njiani hapo
Now come to the roadside
kwa mzee Kidome hapo, maana wanakuja na njia hiyo.
at Elder Ki's home.
Oh.
They are coming by that way.
Basi hapo kwangu hata ndugu anakuja, ndugu huyo nani,
So a brother is coming to my home.
ni kama kujaona
Okay.
tupu za mzazi.
Like to come and see the nakedness of a parent.
Haya, naaje?
Let him come.
Hakuniambia anakuja fanya nini.
He did not tell me on which mission he was.
Nikaona kwa mbali ndio wale, mmoja namfahamu, lakini mwingine naye namuona, sina mazoea naye wala mazungumzo naye.
I saw them from far coming. I knew one. And this other one, I used to see him, but I'm not familiar with him.
Haya,
Okay.
Haya, karibuni.
Welcome.
Kwako ni wapi?
Where is your home?
Naambia hivi tumeanza. Waona hii nyumba hii permanent.
You see from this house.
Basi mpaka wangu ndio hii fence ndio kwangu.
Now from this fence, this is my home.
Kuna ka fence nimepanda. Oh.
There's a fence.
Mpaka tukafika hapo kwenye kamlango. Oh.
Then we go to the door.
Sasa alipoingia hapo kwa boma,
So when he came into the compound,
ni kama mzee amelala na hata hana blanketi la kujifunika.
it's like an old man sleeping and has no blanket to cover himself.
Haya karibuni ndani.
Welcome inside.
Watakaa wapi kwanza?
Where will they sit?
Hata anawahurumia kwanza wangwana hawa.
I even sympathize with them.
Anasema ndugu pole sana, pole ndugu, pole, pole ndugu.
Sing, brother, sorry. Sorry, brother.
Lakini inaonekana una imani kubwa.
But it seems you have great faith.
Maana ukiimba yafanana hata umetoka mbinguni.
Because when you sing, it appears that you have everything.
Haya karibuni.
Welcome.
Hatutakaa sisi.
We will not see it
Huku anachukua picha, anachukua picha.
while taking photos.
Hii picha yaenda kuuzwa, naenda kuuzwa kwa wazungu au.
Take photos. I don't know if they are going to sell. Are they going to sell to the white man?
Haleluya.
Hallelujah.
Mwisho akanambia sasa chora nyumba.
And then he told me now have a house plan.
Nichore nyumba ya rumu 5 na varanda na kitchen.
Have a house plan, okay? A 5-roomed house with a kitchen and a veranda.
Ambia nilichora tangu 1944.
That I have a house plan from 1944.
Yaani kitambo.
I mean, long time ago.
1944 nilikuwa sijazaliwa. Lakini kwa nilichora kitambo tena ya rumu hizo kweli.
1944, he was not yet even born. But I drew it long time ago with those number of rooms, because that was my hunger.
Maana ndio njaa yangu maana. Maana najua nitapata wajukuu, nitapata.
Because I knew I'll have grandchildren.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya.
Okay.
Akasema ulichora tayari? Nichora tayari.
I said, so you have a plan already? Yes, I have it.
Hata nilikuwa magotini naomba Mungu atakapo. Haya ngoja.
I've been praying for God to help me.
Akaenda.
Then he went.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikatumwa pande hizi.
Then I was sent this side.
Baada ya wiki 2-3,
After 2 or 3 weeks,
mtumishi wa Mungu akapiga simu, uko wapi Rimba?
the servant of God called me, where are you, Rimba?
Yeye ndiye alinituma tena akanipigia simu.
He's the one who sent me, and again he had called.
Uko wapi?
Where are you?
Namwambia niko huku ulikonituma.
I told him, I'm where you sent me.
Oh, haya ukihubiri Jumapili njoo.
Now, after preaching on Sunday, come back.
Ukihubiri Jumapili njoo na usiache kitu huko.
When you preach on Sunday, come back and don't leave anything,
Maana kuna ishara imefanyika.
because there's a sign that has been made.
Kuna mwanzo wa nyumba umefanyika.
There's a foundation of the house.
Umefanyika. Kwa hivyo njoo na kila kitu chako.
So it has happened. So come with your everything.
Tutakutuma karibu huku, mwenyewe usimamie nyumba yako.
We'll send you to a nearby church so that you can supervise the construction of your house.
Amba wewe ni mjenzi,
Because you do know how to construct.
Basi nilitamani hiyo Jumapili itafika lini?
So I desired, when will this Sunday come?
Tena hubiri mimi naona Mariakani tu.
I'm preaching well. My mind is in Mariakani.
Nilipokuja haya nikaja nikaenda kwake baadaye.
When I came, we came, I went to him later.
Ah, umekuja?
So you've come? Yes, I've come.
Karibu.
Welcome.
Anasema ndugu ameanza na amesema zikiisha uniambie.
He says, our brother has started. I said that when you exhaust this, tell me.
Kisha useme. Sasa ule mwanzo ni hizo simiti 50 mara 5.
Now the foundation, the 50 bags times 5. Okay?
Yaani hiyo simiti 50 hicho cha kuanzia tayari hicho ni hiyo simiti 50 basi times 5.
I mean the 50 bags, the amount to start with is the 50 bags times 5.
Hata nilijua hapa kuna kujenga kweli hapa.
I knew here you'll build.
Mungu anawatakia mema.
God wishes you good.
Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi ni Mungu wa mema.
God of a father missionary and the founding mother is God of good.
Haleluya.
Hallelujah.
Anatafuta ni akina nani waendao kwa ukamilifu, ambao wanaifuata sheria yake Mungu bila shaka, bila hofu.
He's seeking for who are they that walk uprightly, that follow the law of God without fear and anxiety and worry.
Hawajuti kwa kazi yake, hawajuti wanapomtumikia, hawajuti wanapotubu dhambi.
They don't regret in his work. They don't regret when they offer to him. They don't regret when they repent their sins.
Maana hiyo ndio njia kamilifu ya kufikia uponyaji.
Because that's the way of uprightness, getting to healing.
Inasema afichaye dhambi zake atafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuacha atapata rehema.
It says, he who covers his sins shall not prosper, but he who confesses and forsakes shall find mercy.
Mtu aifuataye hiyo njia na hasemi mtu kama mimi anaona aibu, atafikia uzima.
One who walks in that way, and he does not say a person like me, he feels ashamed, will get to wholeness.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu atoaye chake ajenge kanisa, haleluya, alishe mkutano, atoe zaka kwa moyo wa hiari, kwa ukamilifu wa moyo, akijua ametumikia Mungu, ametoa sadaka akijua ametumikia Mungu, si mwanadamu, amepeleka injili mbele kwa ukamilifu wa moyo wake.
One who offers what is his to build a church, hallelujah, and to feed the crusade, and to give tithe with a willing heart, with the uprightness of heart, knowing that he's serving God. He has given alms, knowing that he has offered to God, not a human being. He has moved the gospel forward with the uprightness of his heart.
Bwana atatia mema kwake.
The Lord will instill good things.
Atii kila mahali, yeye anafanya kazi na watiifu.
He does not instill at every place. He works with the obedient.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. He says, he will not withhold any good thing.
Anasema hata nyima mtu chema, si kila mtu waendao katika ukamilifu, wenye kutii.
Not everyone. Those who walk uprightly. Those who obey.
Watunzao maagizo wanasema maisha yao yatakuwa marefu.
Those who observe his laws say that their days will be many.
Washikao maagizo ya Baba Mungu.
Those who hold on to the instructions of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Si kila mtu Mungu anatia mema ndani yake.
Hallelujah. Not everyone. God will instill good things to him.
Leo niko kwa nyumba.
Today I'm in a house.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe mema ni yako.
Even you too, the goodness is yours.
Hata wewe usivunjike moyo.
You too do not be discouraged.
Hata wewe usivunjike moyo.
Do not be discouraged.
Muombe Mungu tu, nijalie yeye Mungu wa mwanzilishi moyoni mwangu, unijalie kutii, kuenenda kikamilifu, kutii sheria zako, kutii, kutunza.
Pray unto God. God enable me, God of the founder, in my heart, enable me to obey, to walk uprightly, to obey your laws, to obey, to observe.
Haleluya. Kuenda kwa ukamilifu, uniwezeshe, uniponye woga, unijalie moyoni mwangu kuenenda kwa kikamilifu, kwa kutunza maagizo yako, kutii maagizo yako.
Hallelujah. To walk uprightly. Enable me, heal me from cowardice, enable me in my heart to walk uprightly by observing your commandments. Observing your commandments.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwezo wa kutii huko kwa Mungu akuponye woga.
The power comes from God to heal you from cowardice.
Baraka ziko, amani iko, uzima uko.
Blessings are, peace is there, wholeness is there.
Haleluya. Na waomba tusimame.
Hallelujah. I ask you to stand.
Anasema hata wenye machema waendao kwa ukamilifu, si waoga.
He said that he will not withhold any good thing from those who walk uprightly. Not the cowards.
Haleluya.
Hallelujah.
Si waoga, si waoga.
Not the cowards. Not the cowards.
Yusufu akaenda kwa ukamilifu,
Joseph walked uprightly.
amefungiwa rumu na mke wa mkubwa, na sheria ya Mungu wa baba zake inasema usizini.
He had been closed in a room by the wife of Potiphar. And the law of his fathers said that do not fornicate.
Yeye hajaoa, ni barobaro imekomaa.
He had not yet married. He was still a young man.
Alikuwa hajaoa Yusufu, na yuko nchi ya ugeni.
He had not yet married. And he was in a foreign land.
Barobaro ina afya, inakula maharagwe ya Misri.
A mature young man, he ate the beans in Egypt, and he refused.
Akakataa, akatoroka, akakubali kufungwa,
And he fled. He accepted to be jailed.
na akafungwa kweli.
And he was truly imprisoned.
Lakini Mungu
But God,
aache mtu wake afungwe,
to forsake, to leave his person to be imprisoned,
ale chakula cha mururu, chakula kisicho kizuri huko jela.
to eat the food of affliction in jail,
Mtu ambaye ameenda kwa ukamilifu, amekataa mabaya, dhambi ndio hii ameikimbia.
one who walks uprightly and has rejected evil. Sin is here and he has run away from it.
Hakuwakaa huko huko jela, akapewa hekima nyingi ya kutafasiria watu ndoto zao.
He did not stay there. In jail, he was given a lot of prudence to interpret people's dreams.
Akatafasiria wafungwa wawili,
He interpreted to his fellow prisoners, and that is how it came to happen.
na ikawa hivyo kweli. Akatabiria mmoja, wewe utafunguliwa, utaregeshwa kazini,
He interpreted that you will be set free and you'll go back to work, and you will be killed.
na wewe hutapona, utauawa. Haleluya.
Hallelujah.
Na ikawa hivyo kweli.
And that's how it happened.
Na yule aliyeponya akaregeshwa kazini.
And the one who was saved and went back to his work.
Kubwa ameota ndoto
And the king had dreamt.
imeshinda watafasiri wote.
No one could interpret it.
Haleluya.
Hallelujah.
Yule mtumishi akasema, tulikuwa jela kule, kulikuwa na mtu kule ambaye hii ndoto imeshinda wanabii wako, yeye anaona anaitwa nani huyo?
The servant said that we were in jail, and there was a man there who, this dream that cannot be interpreted by your prophets, he can interpret.
Yusufu.
He is called Joseph.
Yule aliyetaka kubaka mke wangu.
The one who wanted to rape my wife, yes, the same one.
Huyo huyo. Oho.
Okay.
Basi muiteni.
Now call him.
Akatoka jela.
And he came out of jail.
Amen.
Amen.
Akatoka jela.
He came out of jail.
Akatoka jela.
He came out of jail.
Na alikuwa anataka kubaka mke wa mkubwa
He wanted to rape the wife of the boss in the land of Egypt.
katika nchi ya Misri. Mfalme akamwita.
The king called him.
Huyo huyo Yusufu huyo alitaka kubaka mke wa ofisa wangu Potifa.
That Joseph, he wanted to rape my wife.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi alipokuja akaitafasiri kabisa ndoto yake.
Now, when he came, he interpreted his dream.
Hata mfalme akasema, hii ni kweli yenyewe.
Until the king said, this must be the truth.
Hii aliyosema Yusufu ni kweli yenyewe.
Whatever he has said, this is very true.
Akapewa kuwa waziri wa Misri yote.
And he was made the minister. The whole of Egypt.
Hata wewe waziri ni wako.
You too, you can be made a minister.
Hata wewe cheo unachokitafuta kazini ni chako.
Even the position you are seeking at your workplace is yours.
Mungu akujalie roho ya utiifu.
May God enable you the spirit of obedience.
Mungu akujalie kuliweka neno lake moyoni mwako, kuenenda katika ukamilifu.
God to enable you to keep his word in your heart, to walk uprightly, to heal you from cowardice, and enable you to walk uprightly, to obey his judgments, to obey his commands, to heal you from fear, and enable you a spirit of obedience.
Akuponye woga, akujalie kuenenda kwa ukamilifu, kutii hukumu zake, kutii maagizo yake. Akuponye woga, akujalie roho ya utiifu. Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Ndugu hao walio hapa, walio nje, wamesikia neno lako Bwana. Mungu usiye na upendeleo, unayewazia kila mwanadamu mema, mkubwa, mdogo, kijana, msichana, baba, mzee, mawazo yako ni mema kwa kila mwanadamu. Lakini ulisema Bwana, unatia mema kwa wakamilifu.
Waendao kwa ukamilifu, wakao kwa maagizo yako Bwana, waendao kwa maagizo yako. Mjalie kila mmoja aliye hapa, aliye nje, ambaye amesikia ujumbe huu na yuko pamoja nasi, ukamponye woga ambao shetani ameutia moyoni mwake, ukamjalie roho ya utiifu kuenenda kikamilifu kwa maagizo yako, kwa hukumu zako, kwa sheria zako, maana hatuwezi wenyewe, ni pumzi itoke kwako. Uponye woga watu wako, uwajalie roho ya utiifu kuenenda kwa ukamilifu kwa neno lako Bwana, wasikuache wewe, ili wafikie mema unayowaza kuyatia maishani mwao. Hebu ndugu mpendwa, tumuombeni Mungu wetu, mwambie niponye woga wa laana, unijalie roho ya utiifu, nienende kwa ukamilifu, nitii agizo lako, maagizo yako na maonyo yako, unipe uwezo, siwezi mwenyewe.
Brethren, let's pray unto our God. Tell him to enable me a spirit of obedience, that I may walk uprightly, to obey your commands, your commandments, and your statutes. Give me the power. I cannot on my own.
Yesu, nipe uwezo kama ulivyowezesha ndugu wale.
Jesus, give me the power, the way you enable that brother Joseph.
Asante Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu. Tujalie neema kuu ya neno lako Baba. Mungu wa missionary, Mungu wa mwanzilishi, jalia watu wako Baba kutii hukumu zako. Ponya woga katika mioyo ya watu wako Baba. Unawatakia baraka, unawatakia mema. Shetani amewapa woga, ndio maana wanadanganywa na uongo mwingi, wanaiacha kweli ya kuwaokoa, wanaiacha kweli ya kuwaponya, wanarudi kuihukumu kweli hiyo ya kuwaponya. Bwana, uwasamehe, uwaokoe. Roho ya woga uwajalie utiifu, kuenenda kwa ukamilifu, roho ya utiifu Bwana. Wanaposikia sauti yako, uwape uwezo wa kutii, uwaponye woga, watii hukumu zako na maagizo yako, ili uzima wako ukae ndani yao, baraka zako ziwafikie, wokovu wako wafikie. Mungu wa missionary, hatuwezi wenyewe bila wewe Baba, hatuwezi wenyewe Baba bila wewe. Wewe ni njia ya kweli na uzima, bila wewe Baba hatuwezi. Tuokoe Baba Mungu wa mwanzilishi. Asante na kushukuru Mungu wetu. Ni asante Baba na kushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Hatuwezi wenyewe Baba. Ponya roho ya woga walio hapa, walio nje, popote pale wanapoomba. Wewe huna upendeleo Bwana. Leo wanadanganywa na shetani kwa sababu ya woga. Katupe uwezo wa kutii hukumu zako, sheria zako, kamatao elimu kuishika, wasiiache Bwana, ili wafikie baraka, wafikie uzima uliowaitia Bwana Yesu, kwa kutenda haki, kwa kutii maagizo yako. Ni asante Baba, nakushukuru. Naamini Mungu wetu utafanya kazi pamoja nasi. Asante Bwana kutenda, kutimiza, kutusamehe, kuponya watu wako. Uzima uko, baraka ziko, amani iko, lakini utii wema wako kwa kila mtu. Ni aendaye kwa ukamilifu, mtiifu. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Tujalie uwezo huo, pumzi hiyo uitie moyoni mwa kila mmoja, uponye woga Baba. Tujalie kutii kama Yusufu alivyotii. Asante Baba, nakushukuru. Mungu wetu ni asante na kushukuru kutimiza agano lako hilo. Asante Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Tumekuona kwa nguvu nyingi ukitenda kazi, na wewe hujabadilika Yesu. Ni wewe yule jana, leo na hata milele. Ni watu wako wameacha utiifu. Asante kuponya woga na kuwapa uwezo wa kutii, kuenenda kwa ukamilifu. Asante Bwana Yesu, nakushukuru mchungaji mwema. Amen. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close the service with a prayer.
Asante Bwana wa Mungu, Bwana tukushukuru kwa ajili ya ukombozi. Jioni ya pekee Mwana wa Mungu, ni neema yako tu Bwana sisi kuwa hapa Bwana. Asante Bwana kwa huruma zako Bwana, ni neema yako Bwana. Tumekuwa wakosaji tangu mwanzo, lakini Bwana neema yako. Asante Bwana, unampa mtumishi wako kunena yale ambayo tuko nayo kweli Bwana. Asante Bwana, asante Bwana kwa neema yako Bwana. Jioni hii ya ukombozi kutukumbusha haya yote Bwana kupitia kwa mtumishi wako Bwana. Asante Mwokozi, mzidishie mtumishi wako Bwana, kwa vile Bwana yale yote unampa anatuletea Bwana. Zidishie, mwokoe na kila neno baya Bwana, na jamii ya mwanzilishi endelea kuwa nao Bwana, endelea kuwafunika sasa na mapenzi yako. Sisi kanisa Bwana, endelea kutusaidia kumsikiza mtumishi wako kweli Bwana, tukaweze kuenenda Bwana sasa na mapenzi yako, tukakupendeze wewe Bwana, tukaende kwa ukamilifu wewe Mungu wetu wa mwanzilishi, maana ni wewe tu mwenye uwezo, hatuwezi lolote bila wewe Bwana. Katusaidie kuenenda katika ukamilifu, ili Bwana jina lako likatukuzwe Bwana. Tupumue kwa amani na ukatulaze kwa amani kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninaamini uko pamoja nasi na utaendelea Bwana kutusaidia na utatukuzwa katika maisha yetu na watoto wetu na wajukuu wetu. Jina lako litukuzwe. Pokea sifa na utukufu na ni kwa jina lako Mwokozi wetu. Amen, amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Hallelujah Bwana.
Amen. Mungu wetu atubariki sana sana sana.
Amen.